Alhamdulillah. Alhamdulillah ala fadlihi wa ihsanihi, washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtafa atharahu wastanna bisunnatihi ila yaumi ddini, amma ba'du. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia fadhila hii ya kuishi masiku bora katika mwaka ambaye ni masiku 10. Leo ikiwa ni siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhijja, inafahamika kama Yaumu Tarwiya. Mahujaj asubuhi hii ya leo ndo alielekea maeneo ya Mina kwa ajili ya kuanza rasmi ibada ya Hija, na insha Allah kesho itakuwa ni tarehe 9 ambayo ndio siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku tukufu. Insha Allah tutazungumzia kidogo baadhi ya fadhila ya siku hii ya Arafa na yapi ambayo yanatupasa kama Waislamu tujaribu kutilia bidii na kutilia mkazo, hasa tukafaidika na fadhila ya siku kama hii. Jambo la kwanza, siku ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala ameapia ndani ya Qur'an. Mwanzo akiapia masiku yote 10, akisema alfajr wa layalin ashr, masiku 10. Kisha akaapia siku ya Arafa makhsus, akisema ash-shaf'i wal watr. Ash-shaf'u, Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema huwa yaumun nahr, siku ya 10 inaitwa yaumun nahr, ndiyo ash-shaf'i. Al-watr, Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia yaumu Arafa. Sehemu nyingine Allah anaapia tena siku ya Arafa akisema was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud. Ibn Mas'ud anasema yawmul maw'ud huwa yawmul jum'a, yawmul qiyama, wa shahidin yawmul jum'a, wa mashhud yawm Arafa. Kwa hivyo hii ni siku kubwa. Al-adhimu la yaqsimu illa bil-azim. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukubwa wake na utukufu haapii lolote ila jambo ambalo ni lizito. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameapia haya masiku ama ameapia hii siku ya Arafa, inaonyesha umuhimu wa hii siku katika maisha ya mwanadamu. Jambo lingine, siku ya Arafa, ndugu Waislam, yaumu ikmali din, ndio siku ambayo dini ilikamilishwa. Allah subhanahu wa ta'ala akisema al-yauma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimewekwa radhi kwenu, nimewaridhia kwamba Uislamu ndio mfumo wa maisha ya kisawasawa. Mmoja kati ya Mayahudi alikuja kwa Umar radhiallahu anhu akisema kuna aya ndani ya kitabu chenu, laiti sisi Mayahudi tungepewa aya kama hii, basi tungefanya kuwa siku hiyo ni Eid kubwa, tungefanya ni siku yetu ya kusherehekea. Umar radhiallahu anhu kwa ilmu aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, najua ni siku gani unayokusudia, afwan, najua ni aya gani unayokusudia, alyawma akmaltu lakum dinakum. Na sisi Waislamu tuna habari, tunajua ni wapi ambako iliteremka hii aya, tunajua ni kwa munasaba ipi na ni kwa wakati gani. Aya Mtume aliteremkiwa na hii aya katika Hijjatul Wadaa, ilikuwa siku ya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwahutubia Waislamu katika mkusanyiko mkubwa zaidi ulimwenguni, mkusanyiko wa Arafa. Kwa hivyo hii ni siku kubwa ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alikamilisha hii dini. Jambo la tatu, ndugu Waislamu, siku ya Arafa, yaumu Eid, ni siku ya Eid, lakin li ahli Arafa, li ahli almawqif, wale ambao watasimama Arafa kesho, hii inatambulika kama siku ya Eid kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith ya kuwa yaumu Arafa wa yaumu nahri wa ayamu tashriqi aiduna ahli alislami wa hiya ayamu aklin wa shurb. Mtume ametaja masiku matano: yaumu Arafa, yaumu nahr, kisha ayami tashriq. Yaumu Arafa ni siku ya 9, kesho insha Allah. Yaumu nahr ni siku ya 10, tarehe 10 ambayo inakuwa ni Eid. Ayami tashriqi ni masiku matatu baada yake, siku ya 11, 12 na 13. Mtume anasema haya masiku Eiduna ahli alislami, yote haya ni katika idi zetu sisi watu wa Kiislamu. Hiya ayamu aklin wa shurb, haya ni masiku ya kula na ni masiku ya kunywa. Inakuwa ni haram mtu kufunga siku ya nahr, siku ya Eid. Haram mtu kufunga ayami tashriq, siku ya 11 hadi 13. Lakini Arafa bil khusus, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni Eid kwa wale ambao wanasimama Arafa. Ndio ikawa haifai kwa wanaosimama Arafa kuwa ni wenye kufunga. Wale hawakujaliwa kwenda Arafa wanafaa kuwa ni wenye kufunga. Kama vile ayami tashriq, wale ambao si mahujaji ni haramu kwetu kufunga. Wale ambao ni mahujaji wao wanaruhusiwa kufunga endapo kuna sababu mojawapo ambayo itapelekea kuwa ni wenye kudaiwa fidia na hawana uwezo wa kutoa, basi wanafaa kufunga siku tatu, thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum. Wanafunga siku tatu ambazo ni katika hizi ayami tashrik na siku saba wakirejea maeneo yao. Jambo la nne katika fadhila ya siku ya Arafa, ndugu Waislamu, siyamuhu yukaffiru sanatain. Saumu ya kesho biidhnillah itakuwa ni sababu ya mtu kufutiwa makosa ya miaka miwili. Katika hadithi anasema Abu Qatada radhiyallahu anhu, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an siyami yaumi Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na saumu hii ya siku ya Arafa, ipi fadhila zake? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yukaffiru sanata al-madhiya wallati ba'daha. Siku ya Arafa saumu yake inajalia kwamba mja anakuwa ni mwenye kufutiwa makosa mwaka mzima uliotangulia, yani mwaka ambao tumo ndani yake na mwaka ambao utakuwa ni wenye kufuatia. Fadhila ya tano ya siku hii ya Arafa, yaumu maghfirati dhunub, siku ya kusamehewa makosa kwa mujibu wa dalili tulizungumzia mbeleni ya kwa mtu nasamehewa makosa yako. Zaidi ya kusamehewa, al-itqu minan nar, kuna kuepushwa na kuachwa huru na moto wa Jahannam. Bali almubahatu bi ahli almawqif. Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo anajivunia na kujifakhiri na wanaosimama katika mawqif ya Arafa kwa malaika zake. Katika hadithi anasema Aisha radhiallahu anha ya kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min yawmin akthara min an ya'tika Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa. Hakuna siku yoyote katika masiku pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anaachilia huru wengi mno katika waja wake kama vile ambavyo anawacha huru katika siku ya Arafa. Siku zinginezo hutokea katika mwezi wa Ramadhani, anasema Mtume, lillahi utaqa minan nari fi kulli laila, kila usiku anaacha watu huru. Bali katika Lailatul Qadr wanaacha watu huru sana. Lakin ma min yawm, anasema Aisha radhiallahu anha katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ikilinganishwa na masiku mengine yote, hakuna wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaacha huru wengi mno katika waja wake kutokamana na moto wa Jahannam kama anavyoacha huru siku hii ya Arafa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala, wa innahu layadnu, Allah subhanahu wa ta'ala husogea karibu sana na waja wake. Huu ndio wakati pekee imethibiti katika nas ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huteremka wakati wa mchana. Katika hadithi zingine Allah hushuka wakati wa usiku, thuluthul layli al-akhir, inapobakia thuluthi ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka. Kuteremka kwake hatujui wala hatuulizi, lakini tunaamini ya kwamba Allah yashuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Arafa, innahu la yadnu, anashuka, anakuwa karibu mno na watu wa Arafa. Thumma yubahi bihimul malaikata fayaqulu, kisha anajifakhiri kwa malaika zake akisema, madha arada haulai, je, hawa wanataka nini hawa waja wangu? Katika hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala yubahi malaikatahu, Allah subhanahu wa ta'ala hujifakhiri mbele ya malaika wake, ashiyata Arafa, jioni ya siku ya Arafa, bi ahli Arafa, kwa hao ambao wanasimama maeneo ya Arafa. Fayaqulu, kisha anasema, undhuru ila ibadi haula atauni, waangalieni hawa waja wangu, watizameni hawa waja wangu jinsi ambavyo wamenielekea, sha'than ghabra, hali ya kuwa nywele zao zimesokotana, hali ya kuwa wamejaa vumbi, bimaana ya kuwa kisimamo cha Arafa ni kisimamo kizito. Bali katika makasid, bali katika malengo ya kisimamo hicho ni kutukumbusha mawqif ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo jinsi ambavyo watu wametapakaa katika maeneo ya Arafa inakumbusha Kiyama, na waja siku hiyo, siku ya kesho insha Allah, mahujaji wote kusimama kwa Arafa ni katika nguzo za haji. Mtume akisema alhajju Arafa, hija lazima mtu asimame Arafa, bali alhajju akbar ni kisimamo cha Arafa. Kwa hivyo wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala yubahi malaikata, anajifakhiri na malaika zake akiwaambia, tizameni waja wangu hawa wamekuja kutoka maeneo mbalimbali, na kilichowaleta wote hapa ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislam, hizi tu ni baadhi ya fadhila ya siku ya Arafa, na fadhila hizi kesho insha Allah tunaipata mara mbili maradufu, kwa sababu siku ya kesho itakuwa ni siku ya Aljumaa, siku ya Ijumaa. Bali khutbatul wadai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitoa katika uwanja wa Arafa ilikuwa katika siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku tukufu katika wiki. Siku ya Arafa ni siku kubwa katika mwaka. Tumepata mawili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo lazima tufanye bidii. Kando tu na kule kufunga, tumeelezwa kuhusiana na masala ya utaratibu wa kufunga siku ya Ijumaa peke yake. Pale ambapo inatokea Ijumaa peke yake, Arafa imeangukia katika siku ya Ijumaa peke yake, tumeelezwa haya masala na tukasisitiziwa na tukabainishiwa ya kwamba kauli iliyo na uzito ni kauli ya jumhurul ulama, ya kwa mtu kufunga siku ya Ijumaa peke yake inapokuwa ni Arafa halijakatazwa hili, kwa sababu kusudio lako haufungi siku ya Ijumaa kama siku, bali unaifunga siku ya Ijumaa kwa munasaba ya kuwa ni Arafa. Kwa hivyo insha Allah, kwa yule ambaye hakujaliwa kufunga leo, basi kesho insha Allah tusipitwe na fursa kama hiyo, kwa sababu ni siku ya Arafa Na zaidi ya kufunga tukithirishe mno dua. Dua iliyo bora zaidi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu du'a du'au yaumi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua iliyo bora zaidi ni dua inayosemwa siku ya Arafa. Kesho tukithirishe mno dua. Bali dua iliyo bora zaidi aliyosema Mtume na mitume kabla yake ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jambo la pili, kuanzia asubuhi tukithirisha salatu ala nabii na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ama ikifika ashiya yaumi Arafa, ikifika jioni ya siku hiyo, kuna fadhila mara mbili pia. Ya kwa Mtume akielezea katika khasais ya yaum aljumaa, anasema kuna saat alijaba, kuna wakati kipindi ambako dua za waja zinakubaliwa. Wakati huu umefichwa, lakini wengi mno katika maulama wanasema ya kwamba wakati ambao inatarajiwa mno kuwa ndio wakati dua kutakabaliwa ni wakati wa baada al-asr ila ghurubi shams, mpaka jua kuzama. Na kwa hadithi tulielezea kuwa Allah subhanahu wa ta'ala pia katika ashia yaumi Arafa yadnu, Allah subhanahu wa ta'ala uteremka. Kwa hivyo pale ndio wakati ambapo unafaa kuomba dua zako khas. Wakati wa mchana sema dua ya kawaida, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Kisha baada ya hapo sema masala yako, talab yako kwa Mola wako ukimnyenyekea, na biidhnillahi alkarim dua yako itakuwa yenye kukubaliwa. Jambo lingine, ndugu Waislamu, kila mja ana hamu mno ya kufika katika kutekeleza ibada ya hija, lakini si wote ambao wamejaliwa nafasi kama hii. Kwa hivyo tusivunjike moyo ya kwamba mimi nilikuwa na nia pengine, lakini kwa sababu moja au nyingine sijaweza kutekeleza ibada kama hiyo. Usife moyo, kuna kinginecho ambacho unaweza ukafanya. Anasema moja katika salafu saleh, Ibn Rajab rahimahullah, anasema nasaha yake, man lam yastati alwuqufa bi'Arafa falyaqif inda hududillahi alladhi Arafa. Kila yule ambaye hakujaliwa hatua kuweza kufika maeneo ya Arafa, kusimama kisimamo cha Arafa, basi asimame katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameyatambua. Mipaka ya Mwenyezi Mungu, simama, usivuke mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man lam yastati almabita bimuzdalifa falyabit ala ta'ati llah liyuqarribahu wa yuzlifa. Yule ambaye hatojaliwa nafasi ya kulala maeneo ya Muzdalifa, basi apitishe masiku yake, usiku wake, ala taati llah, juu ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyuqarribahu wa yuzlifa, ili Mwenyezi Mungu akukurubishe mno naye aweze kuleta karibu naye. Man lam yaqdir an yadhbaha hadiyahu bimina falyadhbah hawahu liyablugha bihi almuna. Yule ambaye hana uwezo ya kutoa kichinjwa wake, hana uwezo kuchinja mnyama wake maeneo ya Mina kwa sababu hukujaliwa nafasi kama hiyo, basi liyadhbah hawahu, kuwa ni mwenye kuchinja matamanio ya nafsi yako, potelea mbali matamanio ya nafsi, ili uweze kufikia malengo ambayo ni kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho anasema man lam yastati alwusula ila albayt, yeyote yule ambaye hakujaliwa nafasi na hatua ya kuweza kufikia nyumba, yani alkaaba, liannahu ba'id, kwa sababu iko mbali na sisi, hatujapata ile nafasi, basi falyaqsud rabb albayt fa innahu aqrabu ilayhi min habli alwarid. Ikiwa hujajaliwa hatua ya kufika karibu na Alkaaba, basi kusudia Mola wa Alkaaba, kwa sababu popote ulipo Allah aqrabu ilaik min habli alwarid. Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu naye mno kuliko mshipa wako wa koo.
Si lazima ufike katika Al-Kaaba ndio ukaribie Mola wako, popote ulipo. Kwa hivyo nafasi hizi, ndugu Waislamu, ni katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie katika kutenda mema, atutakabalie amali zetu na tuwezeshe kuwa katika wale ambao watasamehewa makosa yao na pia wale ambao wataachwa huru na moto wa Jahannam. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.